You know, me and all the players like this game. This is a big game. And we thank congratulations for the Simba, for the CAF, and we wish that they go in the final, inshallah. Because we support every team, Tanzanian team, who play in CAF, who play in Africa. And also we have prepared this game because you know that we have losing last game, but now we are prepared. The players are ready because all the players now is coming back. Like Lusajo, who was injured, is now it's coming back. Also, we have our team all is here now. Mendoza also not playing last game, and we have our plan and we have our strategy. And I wish and I hope that the fan of Tanzania like this game, because this is big game, this is derby, and the players from Azam FC Club, they are ready mentally, because I know the quality and the skills of my players are very good, but we need to be focused in this game 100% and all the game, because we don't want to make mistakes or small mistakes. We are working detail and detail because we know that Simba is now in a good performance. But also we are in a good way, because we want also to have these fans, because they motivate us. And now we are motivated to play in the big stadium, because you know in the big stadium you have a lot of supporters, lot of fans, and this is the football. We like this football. But we haven't changed anything in our style, our strategy, because we have the balance, and the balance to have a good animation defensive, and we have good players in defensive, we have a good goalkeeper, very good goalkeeper, and very good players in back right and back left, and also we have good players in central back. And when we work not only with defense, we work with all the team to be ready in animation defense. But when we have the ball, we know what we do. We know what we do. We have our strategy. We have our animation offensive, our tactic to be fast and to go to score and to go to the zone, the space, who can to score. We create some chance to score, but we scored before. Now we must to have confidence and to have to trust in themselves, the players trust in themselves to score. Because if you want to play like this game, big game against Simba, you don't have idea only to go to make draw or you must to have also we have chance to win the game, inshallah. Believe me that we haven't the doubt of our style or our strategy, because the players do the best, but the condition change. This is not the same condition. The pitch, it's not good now. This big stadium, the good pitch, and the players also. Now I have all team is ready, because you have some players was injured, and I give also chance for some players who was in the bench, and the new players like Zidane is new and he scored, like Sopo, he was injured, huh? Big injured, and he come back. But now my team is very, very, very ready. The condition was good. We play at 7. Also the weather is very good, and I hope and I have trust in my players that they make a good team, a good game, inshallah, tomorrow.
Swali la
I tell before, we respect Simba, but we are Azam also.
Azam is in good way, and we are with the top three teams now in Tanzania. And also we have our objective, our target to be first, or to be two, and also to be qualified for the CAF also. That I tell we respect Simba, but we have our ADN. We have our ADN, and I need to players to be confident in themselves, because the players, we have average, minimum average. We have young players, and we have the time to be big, inshallah, in the future, because we have our project and our target to build a team who is very, very, very strong, and he can make. But we need more supporters, like more fans like Simba, because the fans give the power for the players. More games. The 11 player who started with Adolf, he was injured, but we are very lucky also because Yaya is come back. Yaya, he was injured before, he's come back. He has playing good two teams before. When we have a win and the last game against Coastal Union, and they have a good relationship between him and between James, who is come back also. Huh? The performance of the player can be up and sometimes can be down. And my job is to help the players to be in the good performance. And when James go down, I motivate him and I make him in the bench to prepare him for the. No, he is ready. He's in the top of his performance, and Yaya also, and we have the balance. We miss, of course, Adolf, but we have some players who can give us more performance than Adolf, inshallah.
Anze kuzungumza na wapenzi wa mpira mzuri wanaopenda mpira Tanzania waweze kukaribia katika uwanja wa Mkapa kesho, kwani kuna mechi nzuri sana. Simba wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo ninaamini kutakuwa na mchezo mzuri wenye kuvutia ambao mtu ambaye atakayefuata maelekezo ya walimu, kwa maana kila benchi lina mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo pili, niweze kutoa nafasi ya upendeleo kwa mashabiki wa Azam FC kuweza kujitokeza, kwani sisi bila wao sisi sio kitu. Tunategemea sana nguvu yao ili mradi kutupush kuweza kupata point tatu katika siku ya kesho. Shukrani sana. Sisi kama wachezaji, kwani zinapofika mechi kama hizi tunaamini ni michezo mikubwa ambayo mchezaji kama mchezaji inakumotivate mwenyewe, sio mpaka nini uambiwe. Kwa hiyo sisi tunatumia muda mwingi kwa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye timu kuwaelekeza filosofi ya baadhi ya michezo katika nchi yetu zilizopo. Kwa hiyo na wao nini wamepata nafasi hiyo pia ya kuelekezwa na wakubwa waliokuwepo katika timu, wanatumia muda mwingi sana kukaa na vijana ambao wanaokuja ama wale wachezaji ambao ndio msimu wao wa kwanza katika timu au ndio kwanza mechi yao ya kwanza kubwa katika timu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa kuongea na kukumbushana pia na kujuzana vitu vingi ambavyo wao hawavijui, tunaweza tuka achieve kitu kikubwa sana katika mchezo wa kesho, na asionekane mgeni katika mchezo wa kesho, yule aliyekuwepo misimu mitatu nyuma au yule aliyekuwepo miezi miwili nyuma, wote tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo ni kupambana tu katika mchezo wa kesho na kusikilizana. Tunaamini Simba nini wana timu nzuri sana, lakini Azam FC pia tuna timu nzuri na tutaweza kutoa mchezo mzuri sana kesho wenye kuleta point tatu kwa Azam FC. Ukiangalia takwimu zina athari kwa kiasi fulani, kwa maana ni kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo na kila mchezaji yupo kwa ajili ya kujitengenezea historia binafsi na kwa ajili ya kuweka historia katika club tuliokuwepo. Kwa hiyo tukiwa tunafungwa kila siku, kile kitu kinaishi katika club na majina yetu yataishi katika vikosi ambavyo vitakavyotembea kila siku katika nchi ambayo tulikuwa tunaishi na katika dunia ambayo tunayoishi. Kwa hiyo sisi hiyo hapo ni inatuumiza historia ambayo iliyokuwepo. Wameshatufunga michezo miwili mfululizo ukijumlisha na ule wa msimu wa mwaka jana tulifungwa 3. Msimu huu pia raundi ya kwanza tumepoteza kwa mabao mawili. Kwa hiyo sisi kama timu tupo kwa ajili ya kuhakikisha kesho tunaweza kurudisha kile ambacho tulipolwa raundi ya kwanza. Tuliweza kufungwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance pekee iliyobakia kwa sisi kureturn kile ambacho tulichokipoteza.
Kwa hiyo timu kama timu iko vizuri, sisi kama wachezaji tutapambana kwa ajili ya hilo.